Nisipoihubiri Injili. Ole wangu. Umemaliza kaka?
Amen.
Anasema hata sasa mkuomba, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mstari wa 26 blaza.
Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Come on. Bwana Yesu tuombee, Bwana Yesu tuombee. Bwana Yesu anasema mtaomba wenyewe, wala siwaambii mimi nitakuombea. Uvivu huo. Sijui Maria tuombee. Wavivu, acheni uvivu. Mnamsumbua Maria. Acha kumsumbua Maria. Maria tuombee. Wewe kuomba unaona nini? Wewe kuomba unaona nini? Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu. Ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Wala siwaambii nitawaombea. Mtaomba wenyewe kina Mwakabenga, kina John, mtaomba wenyewe nyie. Wala sisemi nitawaombea. Mtaomba wenyewe. Ombeni kwa jina langu. Haya ndiyo mafundisho yenye uzima ndani. Ili ukue kiroho, pata mafundisho kama haya. Shetani ukiyajua haya atakuogopa. Hata umevaa sketi atakuogopa. Hata kama umevaa wigi atakuogopa. Hata kama wewe ni mwanamke shetani atakuogopa. Utamkanyaga vizuri, lakini shika mafundisho haya. Kuna watu si majitu si watu gani yanaokoka makanisani, uchawi bado yanao kwa sababu yamebatizwa bila jina la Yesu. Kwa sababu jina la Yesu ndio linaua uchawi. Yakabatizwa bila jina linaloua uchawi, yameingia makanisani bado yanawanga. Huko wanakataa jina la Yesu ili waendelee kuanga. Wanakataa jina la Yesu ili waendelee kuloga. Wanakataa jina la Yesu waendelee kula nyama za watu. Maana jina la Yesu ni kiboko ya wachawi. Anayekataa jina la Yesu mchawi. Anayekataa jina la Yesu mchawi. Anayekataa jina la Yesu muanga. Anayekataa jina la Yesu mchawi, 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 mchawi. Yesu anasema ombeni kwa jina, tuombe kwa jina lake, alafu tutapata. Sasa tukimbie kimbie, yatakuwa matamu mengi, tutajifika mpaka kesho. Mimi hapa nabakisha tu. Siku nyingine tukisema makanisa yote tuna kongamano la semina, njoo na daftari, njoo na kalamu, na utake sana kujifunza kuliko kuangalia viduku. Maana mtu mwingine anataka aondoke ajue step ya hivi, anaondoka na step tu ya hivi, neno hamna. Anaondoka na angalia, Bariki alifanya hivi, Bariki alifanya hivi, Bariki alifanya hivi. Sasa Bariki alifanya hivi haitakuokoa kwenye shida zako. Ondoka na neno, lipokee neno, kula gombo hili, jaza uko ndani, ukatembee nalo kifua mbele. Neno ni zaidi ya kwaya, neno ni zaidi ya stepu, neno ni zaidi ya Mwakabenga. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Wasomi watapita, matajiri watapita, maraisi na wafalme watapita, na tena wanapita, tunawaona wanapita na wanaendelea kupita, lakini neno halitapita. Wasanii wenu watapita. So vijana wakijiona wanajiona watanashati bila Yesu, shetani anakutamania na kumezea mate kutafune.
Na nyie vijana mnaoiga mitindo, igeni, lakini wekeni Yesu ndani, haitawasaidia. Humo mote mnataka kupita, wamepita. Mtu mwingine anatamani kuwa kama fulani, lakini ana Yesu huyo unayetamani kuwa kama yeye? Huyo unayemtamania ana Yesu ndani? Natamani na vitu visivyotamanika, acha ugonjwa. Tamani kuwa kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Walikuwa na Mungu anayemtumikia. Wakati wa tatizo hazikuwaokoa suti wala vyeo vyao, aliwaokoa Mungu anayemtumikia. Lazima kijana umjue Mungu unayemtumikia. Lazima binti umjue Mungu anayemtumikia. Unakotembea kuna watu wanatembea ni vijana, lakini nusu shetani, ni majini anatembea. Mwisho utatongozwa na majini. Wewe unatamani kuishi dunia hii alafu unajisahau. Wewe tutakuzika sasa hivi. Biblia kwamba anayependa maisha aache mabaya atende mema, aishi siku nyingi. Unatamani maisha marefu alafu unataka kujigongesha kwa kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wakupende. Yesu amekupenda. Wakikupenda hawajakupenda haina shida. Wanakupendea nini? Angalia upendo wa Yesu ulivyo mkubwa kwako. Ukuwa na shepu alikupenda hivyo hivyo. Na hiyo shepu ni Yesu amekutengenezea. Kama alivyonitengenezea mimi shepu hii. Mimi sikuwa na shepu hii. Bwana mkubwa ameniumba. Ya ba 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 ba. Ikatabosembo. Wewe kama ni mzuri mpe Mungu tukufu. Sio uwe mzuri kwa kila mwanaume. Amen. Kuwa mzuri kwa Bwana Yesu. Mpendeze Bwana Yesu, mfurahishe Bwana Yesu. Jiangalie vizuri. Na hasa wadada mnaochipukia, mnachanua. Usipoitwa umetembea barabarani na watu watano wangapi, unaanza kujishakia, hii nguo sijavaa vizuri ni? Umevaa vizuri, achana na hizo. Natamani kila mtu akupigie mrusi, acha wewe sio mbwa. Haleluya! Jesus. Jiamini kwanza, mtoto wa kirokore. Kama umeoga nyumbani, umepiga zako nguo na nini, amini kwamba uko vizuri kuliko wengine, acha kujishakia wewe. Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wanajiamini? Piga kelele. Jesus. Wewe mtu umetoka nyumbani umejiangalia kwenye kioo vizuri, uko vizuri. Alafu umefika huku unaanza kuona mashaka. Why? Mnapata vitu vya rohoni. Mnapata vitu vya rohoni. Mtu akikwambia wewe ni mzuri, mwambie asante Yesu. Kwambia mzuri, mwambie asante Yesu kwa kunifanya mzuri. Mwabudu kwa hilo, mtukuze kwa hilo.